Tumsikilize IGP hapa, kuna neno anataka kusema.
Niseme jambo moja hapa, ni CDF amezungumza. Kuna wale ndugu zetu wachache ambao hawajabadilika bado, wanafikiri wana nafasi ya kutorosha madini yetu. Niwaombe sana, baba, mama, jitahidi sana. Kama unajua kuna mwanao anatorosha madini kupeleka nchi jirani, aache. Kutoacha manake utaharibu maisha. Kutoacha manake utaacha familia yako. Mheshimiwa Waziri wa Madini amezungumza swala la utii wa sheria bila shuruti ni jambo la msingi ili uishi kwa amani na utulivu. Fata sheria, heshimu sheria na wewe utaheshimika. Asanteni sana.
Kwamba ulinzi umeimarishwa, kwa sababu inawezekana ukalinda mlango, ukalinda ukuta, lakini kuna mtu mwingine akapitisha hata kwenye kiatu tu. Sasa mara nyingine kumvua mtu kiatu ni kama vile unamdhalilisha au kumfedhehesha, lakini ukiweka kifaa kitagundua kwamba kuna madini kwenye kiatu, unamwambia hebu vua, acha madini yetu. Mheshimiwa Waziri, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotambua na kushukuru nia ya dhati ya wizara yako na serikali kwa ujumla katika kuboresha mazingira hapa Mererani. Takriban wiki mbili zilizopita, Wizara ya Ulinzi imetupatia sisi vyombo vya ulinzi na usalama milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya askari wetu wanaofanya ulinzi hapa. Nasema asante sana Mheshimiwa Waziri. Naomba nimalizie Mheshimiwa Waziri kwa kukuhakikishia kwa mara nyingine kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vitaendelea kutekeleza jukumu la ulinzi wa rasilimali ya nchi yetu kadri itakavyopewa jukumu hilo na serikali kwa uadilifu na uaminifu mkubwa.